Okay, ni anje ni gani ni vipi? Najisikia furaha sana ninapopatana na wewe kwa sababu hii ndio platform pekee yake ambapo mimi nawe tunakutana hapa afu tunapiga zetu stories zinazohusu football. I hope inakutouch, na kama inakutouch my friend, it's time kuwaita wana waambie bana, tunaweza tukapata mambo kadha kadha yanayohusu football. Nataka mimi na wewe tuzungumze mpira kwenye lugha nyepesi sana. Hatuna haja ya kuzungumza mpira kwenye mazingira magumu. No, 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 no. So kitu ambacho mimi binafsi napenda tuzungumze mpira kwenye lugha fulani hivi nyepesi ambayo kila mmoja anaweza kuelewa. You know what it is. So mapema nilikufahamisha kwamba msemaji wa kikosi cha Young Africans Ali Shaban Kamwe aliitwa kwenye kamati ya maadili ya TFF pamoja na msemaji wa kikosi cha Simba waliitwa kwenye kamati ya TFF jana. Nilikufahamisha vizuri na nikakwambia kwamba tutajua kosa ambalo wamefanya time jinsi ambavyo inavyozidi kusogea mbele, but for now hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa tayari kutuambia ni nini exactly ambayo kinaendelea kati ya kikosi cha Simba, I mean, kati ya msemaji wa Simba pamoja na msemaji wa Young Africans. But thing ni kwamba after kile chochote kilichotokea, kila mmoja alijaribu kutafuta namna ya kuzungumza bana ni nini kinachoendelea, wote hawakuweza kuzungumza. Ahmed Ally alikataa, akasema muda ukifika atazungumza, lakini Ally Kamwe naye pia aliweka ngumu kwamba muda pia na yeye ukifika atazungumza. Wote kwa pamoja hakuna hata mmoja ambaye alitoka hadharani na kuzungumza kinagobaga ni nini ambacho kinaendelea, ni kipi ambacho kimewasababisha wao waitwe kwenye kamati. So jana majira ya saa 6 hao jamaa walirudi tena kwa ajili ya kusikiliza kesi, kwa sababu juzi haikusikilizwa kwa sababu mwenyekiti wa kamati hiyo alipata udhuru. So jana wamefika na mara baada ya hiyo kesi kusikilizwa, Ahmed Ally akawa tayari kwa ajili ya kutuambia ni nini ambacho kimetokea na kwa nini ameitwa kwenye kamati ya sheria. Huwezi amini my friend, ni kwamba Ahmed Ally ameshtakiwa na kikosi cha Young Africans. Ameshtakiwa na kikosi cha Young Africans kwa sababu ya mambo kadha kadha ambayo amekuwa akiyafanya kwenye siku za hivi karibuni. Sasa kama utakuwa unakumbuka, mwezi wa 12 Ahmed Ally alienda Mbagala kwa ajili ya kufungua tawi la Simba kule, na mwisho wa siku akapata wasaa wa kuzungumza na wale wanachama wa kikosi cha Simba, lakini pia akapata time ya kuzungumza na vyombo vya habari. So kwenye mazungumzo Ahmed Ally ndo by that time ndo ilikuwa imetokea ile incident ya baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate kupata uraia wa Tanzania, akiwemo Emmanuel Keyekeh, Athu Bada pamoja na wachezaji wengine ambao walipata uraia wa Tanzania. Of course ilikuwa ni swala fulani ambalo lilileta mtafaruko mkubwa sana kwa sababu taratibu za kupata uraia jinsi zilivyo na jinsi ambavyo hao jamaa walivyopata uraia. So ikawa ni mambo ambayo yalikiki kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja akaanza kuzungumza jambo lake. And then baadaye ikawa raised kwamba Young Africans wao ndio wako nyuma ya hiyo kitu. Kusema la ukweli, kila mmoja alizungumza jambo lake na Young Africans hawakuwahi kujibu tuhuma yoyote. And sometimes una play smart, kujibu tuhuma sometimes unatupa nafasi ya kuendelea kuijadili kwamba kama umeweza kuiwekea maneno that means inakuhusu, na kwenye namna utakavyoizungumza tutatafsiri kile ulichokizungumza kwa namna ambavyo sisi tulivyoelewa. Unaweza kusema hata kama tuna timu zozote duniani waga zina mashirikiano, mathalan unaweza sema hivyo. So watu wakathaminisha kwamba kwa sababu umesema hivyo maana yake umemaanisha kwamba nyinyi na hiyo timu mtakuwa mna mashirikiano. So Young Africans wao waliamua kuplay smart kwamba sisi tutakaa kimya, hatutazungumza jambo lolote linalohusiana na huu mchongo, sisi tutaendelea na mambo yetu mengine kwa sababu tuna vitu vingi sana vya kufanya. Fair enough, na mambo yakaendelea vizuri sana kwa sababu yalikuwa yamepangwa. Hakuna kesi zilifunguliwa, tujui kesi zilifikia wapi. Mathalan ni mtu kama Madeleke alifungua kesi, hatujui iliendelea wapi. So nilikuwa nakupa hiyo backup ili uweze kujua kile ambacho kilitokea kwenye wachezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate, I mean Singida Black Stars, pamoja na kilichosababisha Ahmed Ally mpaka akazungumza. So kwenye huo mkutano Ahmed Ally akazungumza kwamba ukiona Singida Big Stars anafanya jambo, ujue nyuma yake Kuna timu ya nyuma mwiko. Hakuitaja Yanga, alitaja nyuma mwiko. So kusema neno nyuma mwiko, timu yoyote inaweza ikawa ni nyuma mwiko. Kwani nyuma mwiko ni timu gani? So mimi nikisema ni timu ambayo iko Bosnia Herzegovina ama iko kule Mwananyamala ndani ndani, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza ku certify kwamba nyuma mwiko maana yake ni nini. So yeye aliamua kujisemea kwamba ukiona Singida anafanya jambo ujue nyuma yake kuna nyuma mwiko. Lakini akaenda mbali zaidi akasema adui namba moja wa Simba ni Yanga na adui namba mbili wa Simba ni Singida Fountain Gate. So wanasheria wa Young Africans wakakaa chini wakaona jamaa anajaribu kuharibu ile image yao na hiki anachokizungumza kinaweza kikamletea shida na kinashusha brand ya kikosi ya Young Africans. So Young Africans wakaamua kutengeneza kesi na wakampeleka kwenye kamati ya maadili ya TFF, ambapo hiyo kamati inawaita pande zote mbili, kwa maana yeye pamoja na wanasheria wake na upande wa Yanga, na kila mmoja Yanga wanatoa mashtaka yao, lakini Ahmed Ally anatoa utetezi wake kwamba Lesa anaweza sema mimi binafsi sikusema Young Africans, hakuna sehemu yote niliyotaja Young Africans, yote niliyozungumza nilisema nyuma mwiko. Young Africans sio nyuma mwiko, although unaweza sema daima mbele nyuma mwiko, umeelewa? So ukileta hiyo bado haikai vizuri. Nyinyi mota yenu unasema daima mbele nyuma ni mwiko. So yeye anavyosema nyuma mwiko anazungumzia timu gani bado haiwezi ikawa clear kama ambavyo kila mmoja anavyozungumza. So yeye akaji offense. By the way, haijatolewa hukumu ya moja kwa moja, but kama atakutana na guilty anaweza kuwalipa Young Africans au akafungiwa kutojihusisha na soka kwa muda kadhaa, au anaweza akapigwa faini au vyote kwa pamoja, kwamba anaweza kupigwa faini au akafungiwa na vyote vikaenda kwa pamoja. Lakini hakuna kanuni exactly ambayo inasema kwamba ukifanya hivi utaadhibiwa hivi. Ndio maana inaitwa kamati ya maadili, inatumia miongozo yake kuzisikiliza sheria, kuzisikiliza kesi. End of the day wataangalia, je, umefanya defamation, umewadhalilisha, umefanya nini? Unaweza ukapigwa onyo au ukafungiwa mechi kadhaa au muda kadhaa au ukapigwa faini. Vyote hivi kwa pamoja vinaweza vikahitajika, na hatujui Young Africans wao wameshtaki na wanataka nini. Maybe wanaweza kanataka huyu jamaa asije akatuzungumzia tena, tunataka atutoe kwenye midomo yake, asije hata siku moja asije akatuzungumzia. Maybe wanaweza wakawa wanataka hivyo Yanga. So tunasubiri kamati ya sheria na kamati ya maadili ya TFF itazungumza nini mara baada ya kusikiliza hizo kesi zote mbili. And then mimi na wewe tutakaa hapa kwenye kilinge chetu jukwaa letu mtandao la kutukutanisha tuzungumze football kwenye lugha nyepesi, alafu taambizana, je, hiki kilichofanyika ni kitu sahihi ama ni kitu kibaya. Na nilitaka nikupe hiyo brief ya kile kilichoendelea. End of the day tutaweza kujua mara baada ya hukumu kutolewa, na hukumu inaweza kutolewa ndani ya siku mbili ama siku tatu. Inaweza ikatolewa baada ya derby au before the derby, inaweza ikatolewa kwenye wakati huu. Mimi naamini wewe ni miongoni mwa watu ambao umepata knowledge kwenye hiki. Inawezekana ulikuwa una taarifa mahususi na umepata taarifa, na nakushukuru sana kwa kuwa nami. Asante, ni bye bye.